Wazee wa kulinda mali asili.
Wanalinda?
Mali asili au wanalinda.
Sawa.
Kwingine ni mita 200.
Lakini wao
Wao watalinda mali asili kwa kesha mambo yanakaa vizuri wewe bwana wewe.
wakishazipiga.
Sawa bwana, tuangalie habari ya Mpina hapa. Luhaga Mpina na Othman Masud Othman Omo wamepitishwa bwana.
Da.
Mpina kapitishwa, Omo kapita. Mambo ndio hayo. Gazeti la Majira mbona hawajaweka hapa? Majira wanasema hapa, Majira wameandika wanasema Mpina akoleza vuguvugu la urais ACT Wazalendo. Habari kwa ukurasa wa 4 gazeti Majira. Gazeti jingine ambalo limeangazia habari ya Mpina na kupeperusha bendera ya ACT. Ndio tena shuka hapo. Hata haya Uhuru hawezi kuweka habari eti. Uhuru kwani? Haya. Tunaendelea. Gazeti jingine ambalo limeangalia habari ya Mpina, yes. Haya. ACT Wazalendo unveils flag barriers and manifesto. Haya, jamani. Tumeona wapeperusha bendera na ilani ya chama cha ACT imezinduliwa. Gazeti jingine ambalo limeangazia habari ya Mpina na magazeti mengine kama Mpina silaha mpya ACT dhidi ya CCM uchaguzi mkuu. Aeleza mkakati wake kumaliza wizi wa fedha za umma, asema wakimwamini safari ya kuiangusha CCM inaanza. Umesikia?
Yeah.
Da.
Au hapa hapa.
Sawa.
Siende. Mpina Othman wapitishwa kuwania urais ACT Wazalendo. Ndaki William. Naomba nianzie kwako hapo Mpina.
Hapo wale Wakwere wanasema bombo ngafu.
Hapo unaonaje?
Yani kwamba ndio kwanza tunaanza. Na yani ndio ngoma ndo kwanza bado mbichi.
Tunaanza
Nilikuwa naangalia namna uchaguzi ulivyoenda wakati unakonektiwa.
Bongo ngafu sinania Wanyakyusa.
Kwa mambo bado magumu ndio maana yake, si ndio? Yeah.
Huyu tena.
Sasa Mohamed, ni kwamba ukimsikiliza vizuri Mpina wakati anajinasibu, kwa nini wana ACT wampe kura au wampe ridhaa ya kwenda kugombea urais, kuna kitu unakiona. Na kipi unachokiona? Tukiangalia nature ya siasa za Tanzania sasa hivi na ACT Wazalendo wamekuwa kwenye trend hiyo. Utakumbuka uchaguzi uliopita walimkaribisha Membe pia alikuwepo pale, lakini this time around kijana, mimi na bado namuona Mpina ni kijana mwenye ari. Sasa hii inaenda kuleta picha gani kwenye siasa za Tanzania kama ambavyo Mpina akisimama kwenda kukitetea chama cha ACT Wazalendo kugombea urais? Tunamfahamu Mpina, na moja kati ya vitu ambavyo vimewavutia wana ACT Wazalendo ni ule uthubutu wake wa kuhoji hata alipokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna vitu alikuwa na hoji na kuna wakati mwingine alikuwa ni kama anakinzana na wana CCM wenzie. Lakini kwa kile anachokiita yeye kwamba ni kuhoji vitu vya haki. Si unanielewa? Yeye alikuwa anakiita kuhoji vitu vya haki. Takumbuka pia wakati baadhi ya mambo yakiendelea bungeni, Mpina amepata umaarufu mkubwa kwa namna anavyoibua hoja na anavyozitetea. Unajua kuna uwezo wa kuibua hoja alafu ukashindwa kuitetea. Lakini Mpina kwenye engo hiyo alikuwa vizuri, anaibua hoja na anaitetea na inakuwa ni ngumu zaidi kuenda kumwataka. Sasa kwa CCM kuna haja ya kujipanga upya. Wanasema hata jipu huanza kama upele. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kuogopa, unaweza usiogope ukasema Mpina huyu huyu tumemlea ndani ya chama, au Mpina huyu huyu tu aliyekuwa mbunge wa Kisesa, Mpina huyu huyu. Lakini si kitu cha kubedha. Hujui Mpina amejipanga nini. Kwa nini asingeenda kugombea ubunge kupitia ACT Wazalendo pale pale Kisesa? Lakini ameenda kugombea urais kupitia ACT Wazalendo, akitaka bendera ya kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo nchi nzima. Kuna kitu cha ambacho cha kufikiri na cha kutafakari. Na mimi naamini Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM, chama tawala, sasa hivi pia na wenyewe wanajipanga. Haimaanishi wanajipanga labda wanajipanga labda kufanya michezo michafu ya siasa kama ambavyo imekuwa ikinukuliwa na baadhi ya watu. Hapana, lakini lazima wajipange zaidi kwa maana ya hoja na namna ambavyo wataenda kujinasibu wao kwa wananchi. Kumbuke pia nchi hii sasa hivi vijana wengi wana mwamko wa siasa, na tutakumbuka kwa wakati watu wanaenda kuchukua fomu za kugombea ubunge na udiwani, vijana wengi walikuwepo, namba kubwa ilikuwa ni ya vijana pia.
Kwa hiyo Luhaga Mpina pia ni kama kwa mitazamo ya haraka haraka vijana wanamchukulia kama role model kwamba okay, tunampeleka Mpina mbele. Sasa hivi Chadema haingii pale sasa hivi kwa maana ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Kama Chadema haingii kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi, tunatazamia sasa Chauma na ACT Wazalendo kuwa ndio changamoto kubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Nafikiri tusubiri tuone mambo yatakavyokwenda.
Ako BK Mpina Omo.
Yeah,
Unaona Omo anaweza kweli kumtikisa Mwinyi kule Zanzibar, njema atakaye na aje?
anaweza kuisafisha Zanzibar.
Mpina anaweza kweli kuchezea kucheza na nini?
Ya, kwanza majina ambayo yalikuwa yamepitishwa ni mawili kwa nafasi ya uraisi bara alikuwa ni Aaron Kalikawe na Luhaga Mpina, lakini baada ya mkutano mkuu uliridhia Luhaga Mpina kwenda kupeperusha hiyo bendera ya chama cha ACT Wazalendo kwa nafasi ya uraisi bara, na kule tunafahamu Omo peke yake ndo alichukua hiyo fomu, kwa hiyo amebaki kuwa hivyo.
Kupambana huku.
Lakini wanachama na baadhi ya viongozi wa ACT Wazalendo wanamwangalia Luhaga Mpina kama turufu kwao, kwa maana wanaamini kwamba ujio wake ndani ya ACT Wazalendo na uwepo wake utaenda kuongeza kitu katika nafasi ya uongozi na kuwania urais.
Unahisi karata zimechangwa vizuri? Kwa sababu kama ukisema unataka tufanye au ukiwa unasema unawaza kwamba labda Lowassa aliwahi kupita na upepo, unahisi yani viwango vya Mpina vya siasa vinafikia vya Lowassa?
Ali Mohamed,
Maana yule alikatwa uraisi, huyu ubunge tu, nguvu inaenda kuwa sawa.
hatuwezi hata siku moja kumfananisha Lowassa na Luhaga Mpina, ni vitu viwili tofauti, ila tu itaongeza chachu na hamasa katika chama cha ACT Wazalendo na katika vuguvugu la siasa tukiwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu.
Ndio.
Kwa nini nasema itakwenda kuongeza vuguvugu? Mpina amekuwa akiibua hoja za msingi nzito ambazo hoja zinakuwa nzito, maswali yake yanakuwa ni rahisi. Hichi kitaenda kuongeza kitu ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Lakini pia bado naona kuna viongozi wengine ambao na wao watatafuta majukwaa mengine. Lakini ukiangalia katika vyama ambavyo sasa hivi vipo vya siasa, vyama vya upinzani tunavyoviita ambavyo CCM wanaviita vyama rafiki, unaangalia, utakiangalia ACT Wazalendo, utawaangalia Chauma. Je, sasa hapo tuiangalie Chauma, tuiangalie na ACT Wazalendo. Ni nani ambaye anaweza akaenda akaongeza idadi ya wanachama na idadi ya viongozi katika uchaguzi unaokwenda? Ni wazi utapata jibu. ACT Wazalendo ni chama ambacho sasa hivi unaweza ukasema kama ingekuwa inashiriki Chadema, tungesema Chadema, ACT Wazalendo, Chauma. Lakini sasa hivi manake utahitaji ACT Wazalendo, utakuja na Chauma. Kwa hiyo naona kuna kitu ambacho kitaenda kuongezeka, japokuwa bado kuna shughuli nzito sana kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani.
Sawa, Mpina atashinda urais wa Tanzania.
Ndio maana nasema itakuwa ni kazi itakuwepo, lakini ni bado sana, kwa sababu hivi vyama vinatakiwa kujipanga.
Bado. Haya. Sawa. Ndaki, Mpina atashinda urais.
Mimi nikujibu hivi.
No.
Anaweza kushinda au asishinde. Kwa nini nasema anaweza kushinda au asishinde? Kama Watanzania watamwamini kama walivyomwamini wana Kisesa kule Simiyu, anaweza kushinda na akawa rais ambaye atatupeleka vizuri.
Yaani hapo umenijibu vizuri, lakini sasa unataka uzunguke.